Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, gumzo nzito hivi sasa linalozidi kujadiliwa nchini Tanzania ni kutokana na afisa polisi kufichua mazito kuhusiana na kile ambacho Watanzania waweza kukifanya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, ningependa utizame kipande hiki cha video, maneno mazito ambayo afisa huyu wa polisi kiwango ama akiwa katika kiwango cha juu ameweza kutojali yale yote na kuamua kuzungumza haya mazito ili kufanya uhamasishaji sawia na aliyokuwa akiufanya Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Je, afisa huyu wa polisi naye ataweza kukamatwa? Ni vyema uweze kusikiliza alichoweza kukizungumza dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wakuu wa chama cha CCM.
Afande CDF, na kuomba kwa hekima kabisa watu wafuatao waweze kukamatwa, wapelekwe kwenye vyombo vya sheria juu ya tuhuma zinazowakabili. Watu hao ni huyu mtoto wa Kikwete, amini mtoto wa Samia Abdul Kikwete mwenyewe, rais mstaafu, Rostam Aziz, Angela Kizigha na huyu mkurugenzi wa usalama wa taifa Mombo. Wakamatwe haraka sana, haraka sana kabla ya kukimbia nchi kujibu tuhuma zinazowakabili. Yaani hili swala tusione haya. Kama tupo upande wa haki, tusione haya kuzungumzia hivi vitu. Hawa watu wakamatwe, wameharibu sana hili taifa. Hatuwezi kuacha watu wachache wachafue na kuharibu taifa. Haiwezekani. Wakamatwe haraka sana bila kuogopa wala kuwaonea haya. Hawa watu sio wa kuwaacha hata kidogo. Hawawezi kuepuka mkono wa sheria. Sio watu wa kuacha. Kwa haya yanayoendelea hawawezi kuepuka mkono wa sheria. Na hii inaonyesha ndio maana wanalazimisha uchaguzi. Ili wafiche uchafu wao. Inabidi tulifikirie hili swala. Kwa nini hawa watu wanaficha, wanalazimisha sana uchaguzi? Kuna vitu ambazo wanavificha. Je, na sisi tumekubaliana kuna hivyo vitu wanavyovificha kwamba tumekubaliana kwamba tuviache tu? Tunalipeleka wapi taifa? Na shauri mkuu, hawa kabla ya kukimbia nchi wakamatwe haraka sana, wawekwe kwenye vyombo vya sheria.
Na mtazamaji wangu, natumai umeweza kumsikiliza afisa huyo wa polisi, ameweza kuzungumza mazito bila uoga wote ule na hata kuonyesha kuwa tayari kupigania Jamhuri ya Tanzania. Sasa video ambayo aliweza kuifanya afisa huyo wa polisi na kuichapisha katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, Watanzania wengi wameweza kumwona afisa huyu kama Ibrahim Traore kutoka katika taifa la Burkina Faso. Hivyo basi, ni kipi kitaweza kufuatia? Ijapokuwa maafisa wa polisi nchini Tanzania wameweza kutoa taarifa nzito kutokana na hicho kilichoweza kuzungumzwa na afisa huyo, ila mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia bonyeza alama ya like. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa ndiyo hali halisi. Hata wale wafuasi wa chama cha CCM waliokuwa wakidhania CCM ground bado wameweza kuiumudu ama kuishikilia, hivi sasa ndiyo hali halisi inayozidi kuwaonekania ukweli kuhusiana na jinsi ambavyo chama cha CCM kinazidi kupoteza umaarufu, sio kwa wananchi pekee, hadi hata katika maafisa wa polisi, baadhi yao akiwemo captain huyu kuweka hadharani kwamba iwapo Tanzania wataweza kukosea kuchagua viongozi wakuu wa chama cha CCM kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, waweze kutarajia maisha mengine magumu zaidi ya yale ambayo wameweza kuyapata chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Hivyo basi, kile alichokuwa kijaribu kukicommunicate afisa huyu ama captain huyu ni kipi ambacho Tanzania waweze kukifanya na uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025? Ni kiongozi gani mwafaka kwa yeye kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Tanzania? Na mtazamaji wangu, hapa hivi ndipo ambapo Wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu na hata wafuasi wengine wa chama Chadema wanaamini ya kwamba Mungu yupo na sababu kwa yale yote ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akiyafanya kwa muda, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akipigania Jamhuri ya Tanzania kwa muda, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huenda wonders zikaweza kutokea. Sote hapa tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu yupo tayari kufanikisha azma yake ya kuingia Ikulu na kuongoza Jamhuri ya Tanzania na yeye kudumu kama rais wa saba. Mtazamaji wangu, dalili hizi zote zinazozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, moja kwa moja kiongozi sahihi wa Tanzania kumwamini ni Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani yeye ndiye ambaye amekuwa mstari wa mbele bila ubaguzi wowote ule kusikiliza Watanzania wakubwa kwa wadogo, haijalishi upo katika kiwango gani kiuchumi ama kimaisha. Bado Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa willingly kusikiza maneno ambayo Watanzania walikuwa wakiomba yaweze kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na Mheshimiwa Tundu Lissu alipoweza kukubali na kuvutia Watanzania wengi, mwisho siku aliweza kukamatwa. Ila kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu huenda hata kukaweza kufikia mwisho katika kesi ya tarehe 8 kama sijaweza kukosea, na kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, natamani yani uweze kuona picha halisi itakayotokea kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu official ataweza kuanzisha kampeni na rali zake mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kwa sababu hivi sasa, mtazamaji wangu, CCM waliweza kulipa watu kuhudhuria rali zao. Mwisho siku watu waliweza kukataa kulipwa kuhudhuria rali hizo, wakajaribu kuchukua wanafunzi kuwapeleka katika rali za CCM. Mwisho siku wanafunzi hao wakakanywa na wazazi wao na hata walimu kupewa onyo kali na wazazi, kwani wazazi hawakuridhia watoto wao kupelekwa katika rali, bali watoto wao wameweza kupelekwa shule kwa ajili ya kupata masomo na sio kwenda kujaza rali za viongozi wa CCM. Vile vile ushawishi mwingine ambao CCM walikuwa wakitumia ni kuita watu mashuhuri wakiwa wasanii wachekeshaji katika rali zao, ila Watanzania pia hilo hawakuweza kukubaliana nalo na hilo kushindwa kufanikiwa. Ila je, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru, umati huu wote ambao umeweza kukataa CCM wote wataweza kumiminika kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, utaweza kuiba kura na excuse gani? Mtazamaji wangu, hali hii inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu yupo katika nafasi bora kushinda kiti cha urais katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi? Afisa huyo ama captain huyo ambaye wengi wameweza kumfananisha na Ibrahim Traore kutoka huko Burkina Faso, hivi sasa ndiyo story kila katika mitandao ya kijamii. Sasa mtazamaji wangu, wewe hapo niambie, iwapo bado unaendelea kuamini CCM ni sawa iweze kupewa mamlaka kuongoza Jamhuri ya Tanzania katika miaka mingine mitano ijayo, ama ni wakati mwafaka kwa Watanzania kumpa nafasi Mheshimiwa Tundu Lissu? Usisahau kusubscribe, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Bye bye until the next video.